Tusomee Zaburi 24:4.
Read for Psalm 24:4,
Twende tukamalize.
so that we wind up.
Alafu 51:10.
Then 51:10.
Tusomee Zaburi 24:4
Psalms chapter 24, verse 4.
alafu 51 mstari wa 10.
Then chapter 51, verse 10.
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, E Mungu wa Yakobo.
Basi.
He that hath clean hands and a pure heart, who hath not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully, he shall receive the blessing from the Lord and righteousness from the God of his salvation. This is the generation of them that seek him, that seek thy face, O Jacob. Selah.
Mtu mwenye mikono safi
One with pure heart, clean hands
na moyo mweupe.
and a pure heart.
Moyo mweupe usio na neno na mtu.
A pure heart that has nothing against another.
Na mikono safi itendayo haki, si ubatili.
And clean hearts that do righteousness, not vanity.
Mbona wewe watenda sio haki?
Why are you doing unrighteousness?
Haki waweza kuigeuza isiende kule inatakikana iende kwingine.
You can change the righteousness not to go where it's supposed to go, to go elsewhere.
Huo ni ubatili.
That is vanity.
Wafanya ubatili kwa nini?
Why are you doing vanity?
Amen.
Amen. He says, okay,
Anasema walio safi mikono yao na moyo mweupe, hao ndio watamuona Bwana.
he whose hands are clean and pure hearts, they are the ones that will see God.
Tusomee 51:10.
Read chapter 51, verse 10.
Zaburi huyo huyo.
The same psalm.
E Mungu, uniumbie moyo safi, fanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
Unaona ni
Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, and take not thy Holy Spirit from me.
Daudi anaomba huyo.
This is David praying.
Kiwa Daudi anaomba, wewe na mimi ni nani?
If David is praying, who are you and who am I?
Mpaka tumuombe Bwana.
We have to pray to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatuwezi wenyewe kufanya ya Mungu yakae ndani mwetu.
We cannot on our own. That of God to abide in us.
Atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
He who enables us is the Lord Jesus.
Lakini hujamuomba.
But you've not prayed unto him.
Mungu niumbie moyo safi.
Oh God, create in me a pure heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Uniponye moyo wa ubatili na uniumbie mikono safi.
Save me from a spirit of vanity and create in me clean hands.
Uchukue kimwili changu, utie ndani mwangu kiroho chako.
You take my carnality and put in me your spirituality, a spirit that loves, having peace with all, having love with all.
Kiroho chako kupendana, kuwa na amani na watu wote, kuwa na upendo na watu wote. Umwambie Bwana Yesu mchana wa leo, chukua kimwili changu, uchungu, manunguniko, malaumu.
You tell the Lord this afternoon, take my carnality, bitterness, murmuring, and blaming.
Haleluya.
Hallelujah.
Uniumbie moyo safi.
Create in me a pure heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyo wa laana uliojaa uchungu, Bwana uniponye.
A spirit filled with bitterness, God to save you from it.
Hujaomba, Mungu atakupaje?
You've not prayed unto God. How will he give you?
Na Yesu alisema ombeni mtapewa, tafuteni mtafunguliwa.
And Jesus said that ask and you shall be given. Seek and you shall find.
Haleluya.
Hallelujah.